Ongezeko la mafuta limeathiri zaidi teksi za kuagizwa kwenye mitandao kufuatia tofauti ya bei ya abiria na ile ya mafuta. Simulizi ya dereva huyu inaashiria kipato cha chini kwenye biashara hii, wakati huu bei ya mafuta imepanda kwa kiasi kikubwa.
Inatu affect negatively sababu ndio unapataga saa zingine hata hatunaga masaa tu, hata sisi hufanya kazi kama 48 24 hours. Juu ukiamua kufanya hii kazi 12 hours hauta make kitu. So tunafosiwa hata kufanya kazi extra hours at least hata tupate ka kitu tu kadogo ka kufeed family. Otherwise tukiamua ati ni kufanya ile masaa ya kawaida, then we'll be working for zero earnings. Sababu sasa bei ya mafuta, ukilinganisha bei ya mafuta na bei yenye wanawapeaga we na commission yenye pia wanatucharge, tunapata ni kama we doing zero work.
Kilio cha madereva hawa kinakisiwa kutosikika, kwani huenda baadhi ya Wakenya wa ngazi za juu wanahusika moja kwa moja.
Lakini hapa ni kama hizi kampuni zimepewa a lot of privileges sababu maybe some of our politicians ama big people in the government are part of them, na because at the end of the day wana get commission yao, they don't care about the people who are in that business as far as them. So us tu ni kuomba tu serikali iweke good policies na guidelines mzuri ambapo zita favor both parties, isiumize consumer ambaye ni customer na pia isiumize gari na dereva.
Hata hivyo, madereva wa humu nchini wamejaribu kubuni njia zao za mitandao, ila haijakuwa rahisi kufuatia bei za chini zinazoenezwa na mitandao ya kutoka ughaibuni, bei ambayo inapendelewa na abiria wa humu nchini.
Bila sisi kuja na app yenye itatufavor, kunayo moja ina exist ambao hulipa vizuri. Ukipata trip kama mbili za hata moja, tuseme trips tatu, long trips, tuseme sa over 20 kilometers, ukipata hizo trips tatu kwa siku, hata unaweza funga job na uende nyumbani. But of course hii ni mambo ya kutafuta ni wapi bei iko chini. Kwa hivyo hata tukikuja na hiyo yetu na iko chini na bado hizo zingine ziko in existence, na kuna hii inaitagwa unfair competition, bado watu watarudi tu kwa zile cheap.
Wizara ya Uchukuzi imeombwa kuiga nchi jirani za bara Afrika ambazo zimeonekana kudhibiti bei na huduma za magari ya kuagizwa mitandaoni.
Hii biashara ya online whatever, online taxi, nchi kama South Africa, Southern Sudan, Egypt, hata hapa majirani wetu Tanzania inalipaga vizuri. Na tukiulizia na ama hata ukichunguza unapata mikakati ambayo imewekwa na Wizara ya Usafirishaji, Transport Ministry. Wameweka mikakati mzuri ambayo ina balance katikati ya wenye hizi apps, madereva na pia watumiaji ambao ni customers. Otherwise hizi gari hapa apps imefanya hizi gari zikuwe very cheap.
Baadhi ya kampuni hizo za ughaibuni hazina afisi ya kupeleka malalamishi, swala ambalo linawaumiza zaidi madereva.
Kitambo walikuwaga na simu unapiga unaongea na representative wao wenye who operate from their houses. Alafu sasa they really recommend email communication, ambapo sasa wakiambiwa waandike email, it will depend on them how wakiamua hata wakikujibu hawakujibu ile kitu itakusaidia, ni majibu tu ya kuku keep on giving you hope, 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 but nothing forth comes.
Yote tisa, kumi ni kuwa
Tumekuwa tukiumia sana, lakini because hatuna option tunakatalia tu tukihope one day things will work for the better.
ni kilio ambacho kinaonekana kutosikilizwa na wahusika wakuu. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.